Inasadikika kuwa miongoni mwa vitu ambavyo vinaumiza moyo ni hisia za mapenzi, na hasa pale mtu ambaye unayempenda asipozijali hisia zako, au kama ulikuwa na mpenzi naye mpenzi huyo mukaachana. Ni dhahiri kuwa watu wanapoachana kuna mmoja lazima atakumbuka yale ambayo mwenzake alikuwa anamfanyia, na ni wachache sana ambao wanaweza kuvumilia kumbukumbu hizo na kubaki nazo moyoni, yani wasimuonyeshe mtu mwingine kwamba wanaumia. Hii kwa nini nimeamua kusema hivyo? Imemkuta ndugu yetu Konde Boy Mjeshi, ambaye yeye mwaka mmoja nyuma alikuwa kwenye mahusiano na dada mwigizaji Kajala Masanja, ambapo sasa Konde Boy ameamua kuonyesha hisia zake wazi kuwa licha ya yeye kutofautiana na mwanadada huyo na mambo mengi kutokea na penzi lao kwenda ukingoni, yani kuishia, lakini bado anamkumbuka na bado anampenda. Licha ya Harmonize kuanzisha mahusiano mapya, lakini imekuwa kizungumkuti. Jinamizi la Kajala Masanja limekuwa likimsumbua sana. Ni takribani wiki sasa Harmonize amekuwa akiomba msamaha kwa Kajala kupitia mtandao wake wa Instagram, yani msamaha wa wazi, na kushare na marafiki zake kuhusu wakati ambao anapitia yeye. Ameandika jumbe nyingi sana kupitia Insta story zake, lakini mimi nataka nikukumbushe mmoja tu ambao Harmonize aliamua kuandika. Harmonize aliwahi kuandika na kusema kuwa Frida my love, don't give up on me. Naandika hapa nikiamini ujumbe utakufikia kwa wakati. I'm sorry, I know how I did you wrong. Ila kama unaamini moyo wako hautokuja kumkosea yeyote, basi usinisamee. Huo ni ujumbe ambao Harmonize aliandika na kuonyesha jinsi gani ambavyo anamkumbuka Kajala. Na inaripotiwa kuwa, na hii inaripotiwa na Wambea, yani kwa mujibu wa Wambea kuwa Harmonize amejitahidi kutuma watu kadhaa wenye ukaribu na Kajala ili kulirejesha penzi lao, ambapo juhudi hizo ziligonga mwamba. Sasa baada ya vitu hivyo kuendelea, Harmonize kuhitaji kurejeana na mpenzi wake wa zamani mwanadada mwigizaji Kajala Masanja, ambaye pia ni mzazi ama ni mama mzazi wa Paula. Licha ya zile songombingo ambazo zilitokea mwishoni baada ya wao kufikia mwishoni mwa penzi lao, lakini sasa kimya kikatokea kwa Kajala. Wengi walikuwa wanausubiria upande wa pili wa Kajala atajibu nini kuhusiana na penzi hilo ambalo ama kwa hakika liliwavutia wengi kipindi wanadeti. Sasa kupitia ukurasa huo huo wa Instagram, Kajala ameamua kushare ujumbe unaosomeka teach your heart to accept disappointment even from the people you love. Nikiutafsiri kwa lugha pendwa ya Kiswahili, ina maana ufundishe moyo wako kukubali maumivu hata kama yanatoka kwa mtu au watu unaowapenda au mtu unayempenda. Kajala ameamua kuandika ujumbe huo ambapo wengi wameuelekeza kuwa ni jibu ya kile ambacho kinaendelea kati yake yeye na msanii wa Bongo Flava Harmonize, kwamba huenda zile juhudi zote za Harmonize zimeendelea kugonga mwamba, yani bado mwamba ana wakati mgumu sana kurejesha penzi hilo. Maana Kajala amemwambia aufundishe moyo wake kukubaliana na maumivu Hata kama yanatokana na mtu anayempenda. Hii nimeamua kukujuza. Mimi naitwa Mr. Mjuzaji, Mr. Kibaoni, niite Billy Daima, ambaye nimekujuza habari hiyo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Kajala Masanja pamoja na Konde Boy Mjeshi Harmonize, CEO himself wa Konde Gang Music Worldwide.